Mbali na silaha nyingi ilizonazo Irani, Irani imekuwa na uwezo mpaka leo hii imetengeneza makombora mawili ya hypersonic na kuyaita majina ya Fatah 1 na Fatah 2. Makombora ya hypersonic, kwa taarifa yako, ni kombora ambalo halina kizuizi katika dunia hii. Hypersonic ni kombora ambalo spidi yake, mwendo kasi, ni mara 10 zaidi ya spidi ya sauti. Ni kombora ambalo likirushwa, yani ile rada ya adui kuja kugundua kwamba kuna kombora linakuja, kombora limeshapita na kwenda kufyatua linapotaka. Irani imekuwa miongoni mwa nchi chache duniani zenye uwezo wa kutengeneza makombora ya namna hiyo. Kama vile haitoshi, Irani ina makombora yanayoweza kurushwa toka bara moja hadi jingine, yakijulikana kwa jina la ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles. Irani imeendelea kuboresha vifaru vyake. Juzi juzi imetengeneza kombora linaloitwa Majid na kulipachika katika kifaru kinachoitwa Karar. Wengi tunajua, na kama hatujui basi taarifa zikufikieni kwamba Irani ndio inayoongoza kwa kutengeneza ndege zisizokuwa na rubani duniani. Ni ndege zisizokuwa na rubani za Irani zinazoitwa Shahidi, zinazoipa kizungumkuti Ukraine, zikitumiwa na Urusi ambayo inazinunua kutoka Irani, ambazo ndege hizo Urusi inapewa na Irani. Na ni hivi majuzi Irani imetengeneza toleo jingine jipya la ndege isiyokuwa na rubani na kuiita kwa jina la Shahidi namba 2, Shahidi 2, ikiwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza silaha. Kitu pekee ambacho Irani haijaweza kuwa nacho mpaka leo hii ni silaha za maangamizi za nyuklia, na penyewe ipo katika harakati, pamoja na vikwazo vingi inavyoelekewa, pamoja na vikwazo vingi inavyopachikwa na nchi za Magharibi. Ni Irani hiyo hiyo ambayo inaisaidia Urusi mpaka leo hii tunapoongea. Irani na Urusi ni marafiki wakubwa. Kuigusa Urusi umemgusa Muirani, ndio maana mpaka leo Muirani uko bega kwa bega na Urusi. Kwa maana hiyo basi, kuna hatari kwamba ukimgusa Muirani na Murusi pia hakuachi. Mrusi ambaye anapewa msaada mkubwa wa makombora toka nchi inayoitwa Korea Kaskazini ya Bwana Kim. Hapo hatujaongelea China. Ndio maana zile ndege zilizorushwa na Marekani na Uingereza zikaenda kupiga Yemen, zingeenda zikampiga Muirani, kwa sababu Muirani ndiye anayewasaidia Yemen. Lakini hawajafanya hivyo. Ni hapa hapa katika kituo hiki hiki nitakuletea uchambuzi wa kina kuhusu silaha zote walizonazo Irani, kuhusu silaha zote walizonazo Marekani, kuhusu silaha zote zinazomilikiwa na nchi ya kwanza kwa uwezo wa kijeshi duniani pamoja na nchi ya 14 kwa uwezo wa kijeshi duniani. Hapa hapa usikose. Irani ina nini hasa kinachoifanya Irani Itawale Afrika, itawale Mashariki ya Kati, sio Afrika, Asia. Mpaka juzi Irani ilienda kuikamata meli ya Kimarekani. Hii Irani ina nini hasa Irani? Sote tunajua kwamba Marekani ina uwezo mkubwa sana wa kijeshi. Nguvu ya kijeshi ya Marekani ni kubwa. Katika dunia hii Marekani inashika nafasi ya kwanza kwa nguvu za kijeshi, na Irani inashika nafasi ya 14 kwa nguvu ya kijeshi duniani. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za mwaka jana. Lakini mpaka leo tunavyoongea, Irani imekuwa na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza silaha zake mwenyewe. Irani inatengeneza silaha kila kukicha.